Sauti za vipenga, vuvuzela na hasira za walimu hawa ziligeuza eneo hili la tume ya kuajiri walimu nchini hapa Nairobi kwa uwanja wao murwa wa kuandamana, kisa na maana ikiwa kutaka barua za uhamisho kutoka maeneo ya kaskazini mashariki. Hata hivyo, tume ya kuajiri walimu nchini TSC imewapa walimu hao kufikia tarehe 26 mwezi huu wawe wamerejea kazini, lakini kulingana nao, liwe liwalo, lije jua au mvua, hawarudi kule.
Wengine wetu walilala hapa jana, walinyeshewa jana. I wish you people you were here yesterday to witness.
Kuna jua kali, kuna mvua na kuna baridi ya usiku, lakini tumeamua tutaketi hapa mpaka vile TSC itafungua masikio na kujua hakika sisi ni binadamu.
In fact, the president said security begins with me. And if it begins with me, I'll rather be where it is secure.
Walikataa katakata usemi wa serikali kuwa sasa hivi Mandera, Garissa na Wajir ni salama salimini.
Kama serikali imepiga jeki, basi wakuja wanipe KDF ambaye atanilinda vile analinda Nongoibon na president, deputy president na ministers. Kama minister mwenyewe anaishi Nairobi, amepewa bodyguards watatu. Sisi tunaenda kwa shule interior na wanatuambia wataweka askari mmoja kwa shule. Atanilinda nikienda kununua mboga, atanilinda nikienda darasani.
Sijasema nipeleke kwetu nilikozaliwa. Nataka kupelekwe mahali kuna usalama, iwe Lamu Mpeketoni, iwe Kapedo Pokot, lakini si Northeastern.
Kwa masaa 24 aweze kupea hawa walimu transfer kutoka sehemu hizo kuenda zile sehemu ambazo kuna security.
TSC ilidai kuwa walimu zaidi ya 1000 wanaofunza maeneo hayo warejee kazini, na habari za kuaminika zikidai kwa misururu ya mikutano baina ya TSC na maafisa wakuu serikalini inaendelea ili kutoa jawabu mwafaka la kitendawili hiki.
We cannot use our teachers as litmus paper or guinea pigs to try whether security is in Mandera or Wajir or not.
Kwa upande wake, waziri wa usalama Joseph Nkaissery amewataka walimu hawa kwenda kazini, maanake hali ya usalama imeimarishwa wanakofunza.
Mimi bado niko sawa.
Kauli ambayo imeradidiwa na seneta wa Nairobi Mike Sonko.
Mandera bado ni Kenya. Hatuwezi isolate Mandera kwa sababu ni part ya Kenya. Serikali imepigana na challenges mingi, Kapedo ambako hata askari waliuawa na imerudi sawa, Mpeketoni ambaye pia watu wa bara waliuawa na imerudi sawa. Ningependa kuambia walimu, serikali iko in full control, nyinyi mrudi kazini, usalama Mandera umeimarika. Sisi tumekaa huko Mandera siku 3, hakuna kitu kilifanyika.
Endapo jitihada za walimu hawa hazitafaulu, wametishia kwenda mahakamani ili korti iamue hatima yao. Victor Wetende, Citizen Nipashe.